Almar'atu silahun dhu haddain, mwanamke ni silaha iliyokuwa na makali makali mawili, anaweza akaitumia katika njia zozote ya kukufurahisha au ya kukuhuzunisha. Mmoja aliwahi kusema, anasema ala ruusi nisa jannatun wa nar, ala ruusi nisa jannatun wa nar, anasema juu ya vichwa vya wanawake kuna furaha na kuna huzuni, kuna pepo na moto. Kwa maana hiyo kwamba anazungumzia kilojiki, kibalagha, wana pepo na moto, yaani kuna raha na tabu. Akiamua kuifungua raha utajisahau, lakini akiamua sasa kuzifungua dhiki utatamani kufa. Basi tunakuambia kijana wa Kiislamu, tahadhari sana na huyu. Huyu yupi? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Tahadharini sana na shaitani wanandoa. Tutahadhari sana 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 na ibilisi wanandoa. Tutahadhari sana sana na wanajeshi wa ibilisi. Anasema inna shaitana lakum aduwwun, shetani ni adui yenu, na uadui huu ni wakale, ni watangu na tangu, kutokea siku alipomfanyia baba yenu. Baba yetu tunamjua ni Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Alikuwa katika nyumba nzuri, anakula anachotaka kwa amri ya Allah. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kula, ishi, starehe unachotaka katika nchi hii, katika mji huu, katika pepo hii, katika nyumba hii, kula, lakini tahadhari na huyu. Na sisi tunakuambia mwanandoa, tahadhari na huyu, kama alivyotahadharishwa baba yako, nasi tunakutahadharisha. Tahadhari na shetani katika ndoa, ataivuruga ndoa yake kama alivyovuruga maisha ya baba yetu Adam kule peponi, na bado anatuandama sisi. Na ndio maana uadui huu unatangazwa na Allah katika Qur'an, Suratu Fatir aya nambari 6, inna shaitana lakum aduwwun, hakika shetani ni adui yenu, fattakhidhuhu aduwa, nanyi mfanyeni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kazi yake yeye anatafuta nini? Anatafuta wenzake, kundi lake ambao watakwenda nao motoni, baada ya kutambua kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameshamwekea pahala pake motoni, anasema sikubali, siendi peke yangu, nitahakikisha nakwenda na kundi. Kwa hiyo anawinda hapa duniani, anawinda na lahu min aldhakai walabqari, mpaka tazyini yastatiu an yuzayyina libni adama sua amalihi fayarahu hasan. Anawinda, ataondoka hapo na windo lake kwa madaha na kwenda nalo. Tena ana mbinu nyingi, na anaweza pia akaakti kama Sayadu al-Khasir. Kuna kisa cha Sayadu al-Khasir, labda niwatolee mbinu za wawindaji. Huyu mwindaji aliyefeli, mwindaji ambaye alikhasirika, anasema walikwenda kuwinda, lakini siku hiyo kwake ilikuwa ngumu sana. Hakupiga hata walau mnyama mdogo kule porini. Akaona, mimi nitarudi vipi nyumbani bila ya kitu? Nitarudije mimi bila ya windo? Wakati anarudi zake nyumbani, akapita marikiti, akanunua sungura. Baada ya kununua sungura, akaenda naye porini, akamtundika kwenye mti, alafu akachukua mkuki wake na mshale wake, kama ni risasi yake, akamdengua pale pale alipomfunga, alafu akamfungua akamweka katika windo lake, akawa anarudi nyumbani kwa madaha kwamba kishapa ili watu wamuone tu kwamba hajarudi mikono mitupu, angalau karudi na windo, si yule sungura. Sasa kwani wewe ukimuona anarudi kwa madaha na windo lake utafikiri kapita marikiti akamnunua? Hata kama kamnunua, sikisha kubabaisha kwamba ametoka amewinda.
Sasa mbinu za Ibilisi ni zaidi ya hizo, ana mbinu kwa sababu experience yake kutokea anaumbwa mpaka leo, kazi yake ni kupotosha watu kwa njia moja au nyingine, ili awe na kundi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadith alladhi rawahu al-Imamu Muslim, Imam Muslim anasema katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah, inna iblisa yadau arshahu ala almai thumma yabuthu sarayahu. Sikiliza vizuri bwana harusi. Mtume anasema hakika Ibilisi yadau arshahu ala alma, hukisimika kiti chake akakiweka kule baharini, thumma yabuthu saraya, kisha akawatuma wanajeshi wake. Ina maana hayuko peke yake, ana junud, ana watoto wake, ana watu wake wanaofanya kazi pamoja kwa weledi mkubwa. Baada ya kuweka kiti chake huko, shurahul hadithi wanatuambia nini hikma ya kuweka kiti baharini? Anasema kwa sababu Iblisi kuna silaha kubwa wanadamu wanazo, wanaweza wakamtwanga nazo. Miongoni mwa hizo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo hata kukaa na wewe, anakaa na wewe kimtego, usije ukamripua. Kwa hiyo kule anakoweka, manake baidun an tilka alasliha, ni yuko mbali na hizo silaha, anaweka kiti chake kule. Sasa thumma yabuthu saraya, kisha anawatuma wanajeshi wake. Anasema faadnahum minhu manzilatan a'dhamuhum fitna, katika hao wanajeshi aliyowatuma aliye na daraja kubwa akawa karibu naye ni yule atakayefanya fitna kubwa ya kuwapotosha watu na kuwaharibia watu. Huko alikuwatuma adnahum minhu, yani atakayekuwa karibu naye. Si unafurahi, unajua kuna watu wakifurahi, yuko karibu sana na kiongozi, mkono wake wa kulia ndo yeye, yuko karibu sana. Sasa Ibilisi watoto wake, yule anayekuwa karibu naye anajifakhirisha kwa sababu mimi niko karibu na mzee, mimi niko karibu naye. Sasa adnahum manzilat, adnahum minhu manzilatan, aliye karibu sana, a'dhamuhum fitna, lazima uwe na fitna kubwa ndio uwe karibu na yeye. Fayaji, wakishatumwa kupelekwa mitaani huko, wanarudi kila mmoja na takrir, report. Fayaqulu, mmoja anasema sanatu kadha wa kadha, mzee leo mimi nimefanya moja mbili tatu. Mzee anasema ma sanata shay'an, usitamani, usifikiri utakuwa karibu na mimi kwa hicho ulichokifanya, hujafanya chochote. Ndo nini ulivyofanya? Ma sanata shay'an, kufanya kitu. Fayajiu al-akhar, anakuja mwingine na ripoti yake. Fayaqulu, anamwambia ma taraktuhu, kuna fulani pale alioa juzi, sikumwacha hatta faraqtu bainahu wa baina imraatihi, mpaka nimewatenganisha kati yake na mke wake. Fayaqum, ananyanyuka kwenye kiti chake mzee wao huyo, fayudnihi minhu, anamsogeza karibu naye, anamwambia ni'ma ant, ni'ma ant, hakuna kama wewe, wewe mtu mwingine, nafasi ni yako. Anampa hongera na kongole kwa kazi aliyoifanya.